Kurasa za historia.
Unaweza kufikiri umewahi kuona vitu vya ajabu sana hapa ulimwenguni, lakini la hasha. Kuna vitu hujawahi kuviona wala kuvisikia. Leo katika kurasa za historia naenda kukuonesha watu na viumbe vya ajabu kabisa vilivyowahi kutokea hapa duniani. Vilishapita na vingine tunavyo mpaka hivi sasa. Yaani, kuna binadamu ambao wana uwezo wa kufanya vitu vya ajabu kuliko binadamu wengine katika hali isiyo ya kawaida kabisa. Lakini kuna viumbe ama binadamu walioumbwa katika maumbile tofauti tofauti. Watu walishangaa baada ya kuviona viumbe hivyo. Leo katika kurasa za historia naenda kukuonyesha watu hawa. Usidhani kama hizi picha na hizi video utakazoziona hapa ni kama zimetengenezwa kwa kompyuta. Picha hizi ni za ukweli kabisa, hazijawahi kufanyiwa mchezo wowote ule wa kompyuta. Lakini Mungu amewabariki watu wachache vipawa ambavyo vinawasaidia wao waweze kuishi maisha yao. Wapo binadamu wenye uwezo mkubwa wa kufanya mambo tofauti ambayo binadamu wengine sio rahisi kabisa kuyafanya. Hizi ni kurasa za historia. Jina langu naitwa Abdulaziz Shomari. Instagram Dolaziz. Kuna mwanadada anaitwa Ella Harper, the Camel Girl, yani msichana aliyefananishwa na ngamia. Ella aliishi kuanzia mwaka 1870 hadi mwaka 1921. Ella alizaliwa Tennessee, Marekani, na hali isiyo ya kawaida kabisa. Miguu yake imejipinda kwa nyuma mithili ya mnyama na hivyo kumfanya yeye aonekane kioja kila alipotembea. Watoto wenzie walimbagua sana, wengi walimshangaa na kumcheka. Ella miguu yake imepinda mithili ya mnyama kumfanya yeye aweze kutembea kama anavyotembea mnyama, yani kama unavyomuona paka au mbwa akitembea, basi Ella ndo alikuwa akitembea hivyo hivyo. Ilimpa tabu sana kwenye maisha yake ya utotoni mpaka alivyokuwa mkubwa, lakini maisha hayakumnyima nafasi binti Ella. Yalimpa nafasi ya kuishi mpaka kutimiza ndoto zake. Familia yake ilikuwa ya kimaskini kidogo, lakini wazazi wake waliweza kujipatia pesa kutokana na muonekano wa Ella. Ella aliweza kuwashangaza watu wengi sana. Wengi walipita katika majumba ya maonyesho na kumkuta Ella amewekwa ili tu watu wamwangalie na wampe pesa. Hiyo ndio njia pekee ambayo wazazi wake maskini waliweza kujipatia pesa. Huenda ukaona kama ulikuwa mkosi, lakini ilikuwa bahati sana kwa wazazi wake. Yupo mwanadada mmoja anaitwa Fanny Mills, the Ohio Bigfoot Girl. Fanny alizaliwa na hali ya ugonjwa unaoitwa Mallory disease ambao uliifanya miguu yake kuongezeka umbo na kuwa mikubwa sana. Alijulikana kama msichana wa miguu mikubwa, kila mtu mtaani alimwita hivyo. Yani the Ohio Bigfoot Girl. Alizaliwa huko Sussex nchini England, yani Uingereza, na aliweza kuolewa kabla ya kufariki kwake mwaka 1899. Miguu ya Fanny Mills ilifikia ukubwa wa inchi 17, yani sentimita 43.18. Yupo bwana mmoja anaitwa Maurice Tillet, the French Angel. Huyu alikuwa ni mcheza mieleka wa Ufaransa aliyezaliwa nchini Urusi. Alijulikana kama malaika wa Ufaransa, the French Angel. Yeye alikuwa na tatizo linalojulikana kama acromegaly, ambalo ni tatizo la homoni za mwili kuwa na dosari kuliko kawaida. Yaani zinafanya yeye viungo vyake kuwa vikubwa zaidi kuliko vya kawaida. The French Angel anajulikana kuwa na maungo makubwa sana ya mwili. Mkono wake akikuwekea usoni utajaa wote. Akikupiga ngumi yake usishangae sana ukaamkia hospitali. Yupo bwana mmoja anaitwa Francisco A. Lentini. Anajulikana sana na ni mtu mashuhuri sana hapa ulimwenguni. Yeye anajulikana kama mtu pekee mwenye miguu mitatu. Francisco alijulikana sehemu kubwa duniani kwa kuwa na miguu mitatu ambayo watu wengi sana walikuwa wakimfananisha na kumkebehi kama baskeli ya matairi matatu, yani baskeli ya guta. Mchakato ambao haukukamilika kabisa tumboni kwa mama yao. Ndio maana Bwana Francisco A. Lentini akazaliwa na miguu mitatu. Yupo bwana mmoja anaitwa Jean Libbera, the double bodied man. Huyu pia ni mtu maarufu sana.
Alijulikana kama mtu mwenye miili miwili. Yeye alikuwa na hali kama iliyompata Francisco A. Lentini, yani kuwa na sehemu ya mwili wa mtu ambaye alikuwa awe pacha wake. Sehemu ya mabaki ya pacha wake Bwana Jean Libbera ndiyo sehemu ambayo ipo kifuani mwake mbeleni, kama unavyoweza kujionea kwenye picha hiyo. Yani mtu akiwa na mtu mwingine hapo kifuani, huyo ndo Jean Libbera. Lakini wapo viumbe pia wa ajabu na binadamu wenye uwezo wa kufanya mambo makubwa na ajabu kabisa ambao wapo hadi hivi sasa. Naanza kumzungumzia Wim Hof. Wim Hof ana uwezo wa kukaa muda mrefu sana eneo la baridi kali sana bila kupata madhara yoyote yale. Huyu ni mtu halisi na ana uwezo wa kukaa katika maeneo yenye baridi kali kuliko binadamu wengine wa kawaida. Ngozi yake inaweza kuhimili matatizo yote na majanga yote yanayosababishwa na baridi. Anazo tuzo 21 za Guinness ikiwemo ya kuoga kwenye maji ya barafu kwa muda mrefu zaidi. Bwana Wim Hof ana uwezo wa kukaa katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro kifua wazi kwa muda mrefu kabisa bila kupata matatizo yoyote yale. Watu wana mambo ya ajabu bwana. Lakini yupo bisho mmoja anaitwa Kelvin Richardson. Kevin Richardson, nikisomaga makala zake napata taswira ya nabii mmoja aitwaye Nabii Suleiman ambaye alikuwa na uwezo wa kuongea na viumbe tofauti tofauti ikiwemo wanyama. Kelvin Richardson naye ana uwezo mkubwa sana wa kufanya urafiki hata na wanyama wakali zaidi duniani bila tabu yoyote. Ana uwezo wa kuwa rafiki na chui, simba na fisi. Huwafanya marafiki zao hata kulala nao, kupiga nao picha na kufanya vitu vya ajabu. Hii inaitwa don't try this at home. Usijaribu kabisa kufanya hivyo. Urafiki na chui utakukosti ndugu yangu. Mwachie tu bwana Kelvin Richardson. Lakini yupo pia mtu mmoja wa kushangaza, anaitwa Claudio Pinto. Huyu anajulikana kama macho ya darubini. Ana uwezo wa kuyatanua macho yake kipimo cha milimita 7, ambapo ni kiasi cha asilimia 95 ya mzunguko wa jicho lake. Tizama macho yanavyotoka hayo, utazani picha hii ni ya kuedit. Huyu anaitwa Claudio Pinto, yupo mpaka sasa hivi duniani. Lakini pia yupo mwamba mmoja anaitwa Rathakrishnan Velu. Yeye ni mwamba mwenye meno magumu kabisa kuwahi kutokea hapo ulimwenguni. Alijulikana kuwa na meno ya ajabu yenye nguvu sana maarufu kama steel teeth. Ana uwezo wa kuivuta treni yenye mabehewa 7 akitumia meno yake kuivuta kwa kutumia kamba ya chuma, yani nyororo. Lakini yupo bwana mwingine anaitwa Daniel Browning Smith. Huyu alijulikana kama The Rubber Boy. Ana uwezo wa kujipindapinda zaidi katika mikao mbalimbali na tofauti kabisa. Ana uwezo wa kujikunja kama umbo la namba 8 au herufi K, au anaweza kutengeneza maumbo magumu kabisa kama herufi Q. Huyo ni Daniel Browning Smith. Lakini yupo bwana mmoja genius anayeitwa Stephen Wiltshire. Ana uwezo mkubwa sana wa kukumbuka. Huyu ana uwezo wa kutazama kitu mara moja tu na kuweza kukichora kwa ufasaha kabisa. Yaani jicho lake kama lina kamera, akiangalia kitu mara moja tu anakichora kama kilivyo. Anapenda kuangalia miji mikubwa kama Dubai, Dar es Salaam kwa mara moja tu, kisha anaingia chumbani kwake anaanza kuuchora mji mzima na kuonesha kila kitu kilichokuwepo. Yupo mwamba mwingine anaitwa Gary Turner, the Rubberman. Nikuulize wewe unayeangalia hapa, je, ngozi yako ina uwezo wa kujivuta kiasi gani? Kutana na jamaa huyu ambaye ngozi yake hujivuta kama mpira. Huivuta ngozi yake kwa namna mbalimbali sana. Hii ni kutokana na ngozi yake kupungua collagen. Yaani sehemu yoyote ya mwili wake ambayo ina ngozi, basi yeye anaweza kuivuta mpaka ukashangaa. Yupo bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Harold Williams. Yeye anajulikana kama mwalimu wa lugha duniani. Huyu anasifika kuwa na uwezo wa kujua lugha nyingi sana duniani. Je, wewe unajua kuongea lugha ngapi ukiachana na Kiswahili au Kiingereza au kilugha chenu? Huyu anaongea lugha nyingi kuliko binadamu wengine. Anaongea zaidi ya lugha 58 mpaka 59 ambazo zote anaziongea na kuziandika kwa ufasaha bila shida. Na kufungia kurasa kumaliza na bwana mmoja anaitwa Jesus Akivis.
Ukimwona usishtuke sana ukadhani sio binadamu wa kawaida au ni picha tu za kuedit. La hasha, huyu ni mtu mwenyewe kabisa. Ana nywele nyingi zaidi usoni kuliko binadamu wengine. Anapatikana katika familia ya Kimexico yenye wanafamilia 24. Huwa anazunguka duniani kuonyesha watu muonekano wake. Ana watoto wawili tu wenye nywele, lakini sio nywele nyingi sana usoni kama nywele zilizokuwa za baba yao. Nilikuandalia na kukuletea simulizi hii, naitwa Abdulaziz Shomari. Instagram Dulaziz, lakini director na mtayarishaji wa kipindi hiki anaitwa Mshikaji IJ, brand ya Ghetto. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Duma TV ili uendelee kupata simulizi zenye maudhui ya kinifu kabisa, kwani hapo utafurahia burudani kuliko kitu chochote. Duma TV, furahia burudani.
Kurasa za historia.